Naam, mambo ni vipi msikilizaji na mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa kwa hivi sasa habari kubwa ni tetesi za usajili, mchezaji huyu kutoka hapa kwenda kule, hali kadhalika ndani ya Simba Sports. E bwana, joto bado limezidi kuwa kubwa kuhusiana na masuala mazima ya usajili, mchezaji huyu akitajwa kwamba anakwenda hapa au anakwenda pale, hadi mradi tu basi mambo yazidi kunoga. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally amefunguka jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka wazi kuhusiana na kinachoendelea katika masuala mazima ya usajili ndani ya klabu hiyo. Na kabla sijakujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, kwa kweli itasomeka subscribed na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi na zaidi. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kuna taarifa za usajili kuhusu Simba. Wengine wanahusisha Simba kwenye kila mchezaji ili kuwapa thamani wachezaji wanaotaka kuwasajili. Taarifa tu ni kwamba usajili wetu safari hii unafanyika kwa umakini wa ICU na wachezaji waliopendekezwa na mwalimu wamesajiliwa na wengine wapo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili. Kwa sasa tunamalizia kutoa barua kwa wale tunaoachana nao, kisha tuanze kuvurumisha thank you, na baada ya hapo tuanze kudondosha chuma kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mkae mkao wa kula. Bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba Sports kwa maelezo Ahmed Ally ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kumalizana nao kabisa. Na mimi siwezi kushangaa kwa sababu ukiangalia kwanza Tanzania msimu wa ligi kwa maana Tanzania bara msimu umechelewa kumalizika sana. Yaani kuna baadhi ya timu tayari walikuwa washafungua, kuna baadhi ya nchi walikuwa washafungua madirisha ya usajili wakati sisi ndo kwanza tuna bado tunacheza. Kwa hiyo ilikuwa ni ruksa kwa timu kama Simba kuendelea kuwafuatilia baadhi ya wachezaji na kuweza kusign hao wachezaji na wengine kuendelea kufanya nao mazungumzo. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone anachokisema Ahmed Ally. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba mpaka hivi sasa wachezaji wa Simba ambao huenda wasiwepo kwenye kikosi msimu unaokuja ni Edwin Balua, lakini vile vile Aishi Manula ambaye amekwisha kutambulishwa Azam, Fabrice Ngoma ambaye ameshaaga tayari, Nouma pia, Valentin Nouma yeye pia amekwisha kuaga, hali kadhalika Kelvin Kijili ambaye yeye amekwisha kutambulishwa ndani ya Singida Black Stars. Hali kadhalika ukija kati ya Kamara na Ayub Lakledi, mmoja inabidi ampishe mwenzake pia ndani ya Simba Sports, na wachezaji wengineo wengi wanatajwa kwamba huenda wasiwepo msimu unaokuja. Juu ya mchezaji gani ambaye anakuja nafasi gani, imeshaonekana wazi kwamba Simba lazima waongeze kiungo kwa ajili ya kuziba pengo la Fabrice Ngoma, lazima waongeze eneo la backline ili kuziba eneo la Kijili pamoja na Nouma, unaona. Hali kadhalika eneo la goalkeeping lazima hapo itabidi apatikane goalkeeper mmoja ambaye atakuja kuziba nafasi ya Manula na aidha mmoja kati ya Kamara na Ayub Black Lady mmoja pia hapo itabidi pia aondoke. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwa jicho tu la kawaida kwamba Simba msimu unaokuja pia kuna wachezaji wengi ambao watakuwa ni ingizo jipya. Unaona, wapo wachezaji najua wa ndani, hali kadhalika watakuwepo wachezaji wa kimataifa. Kama ukiangalia hapo tayari Nouma na mmoja kati ya Kamara na Ayub Black Lady, hizo ni nafasi mbili tayari za wachezaji wa kimataifa, na bado wapo wengine ambao bado hawajawekwa wazi. Yote kwa yote, wanaweza kuniambia Simba waboreshe maeneo gani ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanafanya vizuri zaidi.